Naitwa Bernadeta Christopher Bombo. Nina huzuni sana kama kifo kwamba nimekutwa na kifo. Nimeishi muda mrefu hapa na wananchi wenzangu wote, wahanga wenzangu. Hili jambo kwa kweli tunaliomba Mheshimiwa Rais ajaribu kutuangalia kama wananchi wake. Tulijua nchi yetu ya Tanzania ni nchi ya amani, lakini tumekosa amani kwa sasa hivi. Mtu anapita kwenye eneo lako, amekuvalia bunduki, ana mapanga, ukimuuliza nikusaidie nini katika nyumba yangu, anakuambia hilo swali unaloniuliza mama ni gumu kujibu. Nikamuuliza nitaachaje kukuuliza wakati uko kwenye mji wangu na unapita unavuruga. Kwa kweli ni jambo la kusikitisha na ni la kuumiza sana. Tunakosa ya kuongea kwa ajili ya kuumia. Tunaomba hili jambo Mheshimiwa Rais na uongozi wake wote utetee wananchi wake. Kingine, tunakosa amani. Tulikuwa tumetembelewa na serikali kama serikali, tunawekewa namba za postkadi kila mji, lakini leo hii tunapata nafasi kuambiwa miji yenu haina namba. Kwa hiyo sisi ni wananchi wa nchi gani? Sio wa Tanzania tena. Sasa wananchi tunaomba, tutahesabiwaje kama sisi hatujulikani? Je, tukikataa kuhesabiwa sensa tutakuwa wananchi wa nchi gani? Hatujajua hili jambo. Tunaomba Rais alisimamie kabla ya sensa kuhesabiwa.
Nagoma kutoka nyumbani, nimekuja mwaka 70 hapa. Badamu mwaka 70 kuja hapa sikuona chochote, sikuona binadamu waje wapime. Leo naona ajabu, wengine wanakuja usiku kuniingilia ndani, wengine wanapita mchana, wanakwenda wanapima mwenye mashamba, mimi siwajui. Sasa leo tumekuja hapa, wanasema kama pana kujijulisha mashamba. Mimi nimekuja mwaka 75 na mwaka wangu niliozalikia sijui.
Jina naitwa Tulabi Abdallah. Mimi ni mkazi wa Zegeleni. Jambo hili kwa kweli ndugu zangu linatuuma sana, yani linatuumiza sana. Yani alitupi amani sana. Tumelihangaikia sana mpaka ndani tumewekwa ndani sisi kwa ajili ya eneo hili hapa. Eneo hili jamani, kinachoendeshwa ndugu zangu ni ubabaishaji tena mkubwa sana. Kuna ubabaishaji ambao ni mkubwa sana, maana kwa sasa hivi huwezi ukaangalia mtu amepanda mtiki kama ule pale, alafu leo anakuja anaambiwa kwamba kuna mwekezaji. Nyumba imejengwa kama imefika mpaka hapo, mtu anaambiwa kuna mwekezaji. Mwekezaji huyo yuko wapi? Na tunajua kabisa wawekezaji, huwezi ukaingia kwenye shamba la mwekezaji hata siku moja. Yaani hata siku moja ukaingia tu pale siku mbili tatu, basi wewe unaweza yatakao kukuta pale ni makubwa sana. Kwa hiyo jambo hili ndugu zangu lina ubabaishaji ni mkubwa mkubwa. Mimi nimefika mpaka pale wizarani pale kwenda kuangalia hati ya huyu mwekezaji pale. Hati ya ule mwekezaji kufika pale ni zile hati nimezikuta pale, ule huyu anayeambiwa sijui Omari amejibandikiza pale. Kuna hati inasoma sijui nani family sijui ni nini inasoma pale, na Omari naye yuko juu pale, kuna Omari na Mariamu pale. Lakini tukaelezwa kwamba kuna vitu vimekosewa humu, unaona bwana. Vimekosewa. Huyu bwana anasema kwamba ili eneo wamelipata mwaka 82. Sasa 82 mpaka sasa hivi watu wanajenga, wanazaa, wanajukuu, yeye haonekani. Leo watu washawekeza vitu vyao, wewe unakuja unasema mwekezaji jamani.
Barabara zilikuwa hakuna, miundombinu ilikuwa hakuna, umeme ulikuwa unaishia kule Morogoro Road. Sasa pamoja na hayo, ukiangalia lile shamba la kilimo, unaona silikuwa liko wazi kabisa, lakini hamna mtu aliyelivamia, si ndio hivyo? Walijua hapa shamba la kilimo kwa sababu nini, serikali ya mtaa ilikuwa inajua kwamba hili ni shamba la kilimo. Ukija mbele kuna shamba kubwa sana la MSD, si ndio hivyo eh? Umewahi kuona mtu anavamia mle ndani? Maana watu wanajua, serikali ya mtaa inajua kwamba pale kuna MSD. Sasa kuja huku huyo mwekezaji basi naye, kwa nini serikali ya mtaa inakuwa kama imfahamu? Ingekuwa inamfahamu isingepitisha nini, kwa nini isingethibitisha ni zile hati, hata kamishna wa ardhi akatoa hati kwa wengi wetu. Kuna wengine ambao tuna hati, kuna wengine wana mauziano, kuna wengine wanaishi kimila, ameanzia babu yake pale mpaka yeye alivyo leo. Sasa kitu ambacho alafu kinatushangaza kitu kingine tena, eh? Wanasema alikuwa mwekezaji, ina maana ilipimwa. Wao wanataja namba 28, wanasema na ile shamba si namba 28 ndio inayotamko huko. Kama ile shamba namba 28 wanalifahamu, basi najua mawe lazima likuwepo.
Beacons. Na kama alikuwepo, kwa nini walikuja tena wakatupimia sisi wakaweka beacons juu ya beacons? Ndio wanavyosema wananchi hapa. Na hata sasa, hata kama teknolojia ilikuwa zamani hairuhusu, siku hizi kuna GPS. Sasa sisi tumeshaweka pale mawe wakati wa GPS. Kwa nini tena anaanza kupima leo? Hajaona kutumia GPS, hajaona kwamba kuna mawe yuko, yani vurugu hiyo ambayo iko humu ndani. Sasa nafikiri tumeshaelewana tayari.
Tunayo. Majibu hatukupata ushirikiano na wizara zote za ardhi. Tulizunguka Wizara ya Pwani, sijui wapi pale posta pale. Waziri tuliongea naye na akasema nendeni kwa kamishina wa ardhi. Kitendo tulichojibiwa pale huwezi kurudi tena. Kwamba anasema huyo mtu ana hati, nyinyi nani mnahangaika hangaika na maeneo hayo. Nilijibiwa hivyo wakati niko Dodoma pale. Nikamwambia mheshimiwa, sisi mali zetu zimeharibiwa. Anasema mimi nimetuma watu wangu, hakuna mali iliyoharibika. Hebu niambie, hivi greda linapopita hapa hapa linaharibu mali ya nani? Sio ya mtu huyu. Kuna pori huku jamani, kuna pori? Hakuna pori. Sasa hivi kweli vitu vingine hata rais mheshimiwa, tunaomba kwanza mje muangalie maeneo yenyewe kwanza. Msifikishiwe tu ujumbe na watu wa chini wanawapoteza. Yaani yako mengi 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 sana, yani mpaka najawa na gaziba kabisa. Kwa sababu tumeharibiwa mali hizi, tunalipwa na nani hatuelewi. Sasa watu wanaigomea huyu mwenyekiti anasema kwamba watu wasipe nini postcard. Nini? Kwamba hii inamaanisha nini ikiwa yeye ni mwanaserikali. Halafu sasa isitoshe humu watu vijiji vimegawiwa na serikali hiyo hiyo, watu wamepimiwa mawe humu, wanazo hati za kulipia humu, si ndio hivyo? Halafu sasa wewe unakuja tena kuleta wapima mle kwenye jiwe liongezwe na jiwe. Niliwauliza siku moja watu wa halmashauri pale, maafisa ardhi, huyu si mwekezaji si ana mawe? Leo wewe utakujaje tena kupima jiwe juu ya jiwe? Swala likakosa jibu. Haiwezekani. Urasimishaji unaendelea. Haiwezekani wewe kama huyu kweli ni mwekezaji halali, kwa nini asiletwe kwa wananchi hivi aseme mimi mwaka fulani nilikuwepo? Kuna mitiki hiyo waheshimiwa, mmeiona ile? Karibuni miaka 20 ipo, 18 ipo. Leo kuna mwingine iko kule imeng'olewa na magreda, maskini ya Mungu. Yule bwana sijui, yani kwa kweli wanawapa watu pressure kabisa, wafe bila wakati wao.
Jaribu kuongezea hitaji letu ambalo sisi tunalihitaji, serikali yetu ambayo ni sikivu ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye anatembea nchini sehemu mbalimbali na anasikiliza, anaitisha mikutano, mara nyingine anasimamishwa hata njiani, anawasikiliza watu, anasikiliza shida zao. Tunamwomba serikali yake ijitokeze wazi wazi, ijitokeze kuja kutusikiliza sisi wahanga wa eneo hili, ili tumjue kwa uwazi kabisa huyu anaitwa mwekezaji ni nani na yuko wapi, na kwa nini hii ardhi ameitelekeza kwa muda wa miaka mingi kiasi hicho, mpaka watu wanajenga, wanaweka miundombinu, wanapimisha, wanapewa hati miliki, yeye yuko kimya. Sasa anajitokeza anasema ni mwekezaji na hajitokezi hadharani kama tulivyo sisi hapa. Sisi sio watu wa fujo, sisi ni wa amani. Aje kama atakuja na ulinzi wake, aje na ulinzi wake, ajitokeza sema mimi ndio mmiliki wa, mimi ndio mwekezaji, mimi ndio mmiliki na mipaka yangu ni 1 2 3, tumjue. Sasa tunasikia sauti kwamba ni mwekezaji, tunasikia kutoka serikalini. Sasa serikali jitokeze kwa uwazi, tuambie imlete huyu mwekezaji ni nani, tumjue kwa uwazi kabisa kwamba huyu ndio mwekezaji tunashughulika naye. Sasa hivi hatumjui.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.